Baba la baba. Asante sana. Hatimaye kumekucha, ya kumepambazuka. Wacha kange. Ni katika sura mpya na chata mpya kutoka Universal Production, jumba la burudani, sambamba na The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa. Unaposikia muungurumo kama uwapo na dunda ndani ya nyumba tena bablai, bwana ujue ni Simba mwekundu anazidi kurindima, na mitamboni yuko mfalme wa Bombay Tanzania, Msati mwana wa Singida. Na kukaribisha tena katika episodi ya kwanza kabisa ya mashine safi kabisa hii hapa. Hakuna kupoteza time, mwana wa Singida nimekuletea dude jipya kabisa hili hapa. Inaitwaje? Bwana usiwe na pressure. Yuko mfalme hapa, nitakupa dondoo taratibu, usiwe na pressure. Ni katika safari ya kuelekea Bombay takribani dakika kadhaa za kijanja. Baada ya hapo tutarudi wote Tanzania bila kwere yote. Mzee baba, unadhani nini ambacho mwana wa Singida nimekuja nacho siku ya leo? Picha hii inakwenda kwa jina la Dost Marzi. Ni miongoni mwa filamu zitakazokupa somo moja kubwa sana. Filamu hii kwanza, cha kwanza itakufundisha jinsi gani ya kuishi na wanadamu. Na pia filamu hii imegusa sehemu zote. Sometime unaweza ukautumia uongo katika sehemu alafu ukakudhalilisha, au unaweza ukautumia uongo katika sehemu ukakusaidia. Lakini pia filamu hii inakuleta sehemu husika kabisa ya kwamba usije ukakubali kukatishwa ndoto zako na mtu ambaye hukutarajia. Kama ulizaliwa na kipaji na ukazaliwa na ndoto zako, usije ukakubali kukatishwa ndoto zako kwa kitu ambacho kinapita. Timiza malengo yako, timiza ndoto zako, hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Ni kwa nini nakueleza maneno haya? Twende katika episode ya kwanza ujue nini maana ya maneno ya mwana wa Singida anakuambia vile kwa sababu gani. Hii hapa episode ya kwanza kabisa ya mashine safi kabisa wanaita Dost Marzi. Kumbuka ni kutoka The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa. Tunawasha moto kama kawaida. Hii hapa, asante sana. Hatimaye tunaianza vyema safari yetu ya kuelekea Bombay. Na hii hapa tena sasa ni episode ya kwanza kabisa. Tunaanzia hapa. Bwana, ilikuwa ni siku njema kabisa. Asubuhi na mapema kumeshapambazuka. Watu wanapilika pilika za maisha, wengine wanakwenda kufanya ibada, wengine ndio wanafanya biashara za kuuza chai, wengine wanaelekea kule madukani, wengine wanaelekea sehemu zao, wengine wanasafiri. Yaani kila mmoja alikuwa na mishemishe zake. Basi tunaanzia katika safari yetu ya kuelekea Bombay, tunaanzia hapa. Naanzia katika mtaa mmoja hapa. Inaonekana kama ni dukani hapa. Kuna simu ilikuwa inaita, lakini sasa ile simu haipokelewi. Kumbuka tuko katika picha safi kabisa wanaita Dost ya Aryan Man Marziyan, wakiwa wanamaanisha kwamba rafiki, marafiki wa urafiki, haya maamuzi yangu. Lakini sisi tutaita kwa kifupi tu, tutaita Dost Marziyan. Haya, yuko binti moja ameshika zake kichwa huku anasoma. Ni katika duka moja ili hapa. Hapa ndipo tulikuwa tunasikia simu inapigwa inaita, lakini haikupokelewa. Nani tena huyu? Ni katika episodi ya kwanza kabisa tunakwenda kufungua ukurasa wetu mpya 2019, na hii ndio sauti ya mfalme wa Bombay Tanzania.
Mishra mini market.
Haya, binti anapokea simu anasema Mishra Mini Market.
कहाँ है तेरे क्या कह दिए?
Anaambia mdogo wangu, nashukuru hata umepokea simu. Kama ndio.
जीजू आपको सर पर बैठाएंगे।
Anaambia sasa leo nimekuandalia surprise kwa ajili ya shemeji.
बंद करो।
Akaambia wewe funga domo lako, niambie nifanye nini?
जो कदम तेरे साथ उठाए थे।
Haya, akaambia unatakiwa umwandikie kadi moja inasema hivi: nitabaki na wewe siku zote katika maisha, nitakupenda milele, nami naahidi ya kwamba wewe utakuwa ni pumzi yangu mpaka kufa kwangu.
साथ में वो अब भी मौजूद। बता रास्ता कहाँ ले जाएगा?
Niambie Wapi utakapoelekea na ukaniacha mimi, na tumekubaliana mimi na wewe kuwa ni kitu kimoja. Nitakupenda na kukujali siku zote katika maisha. Unasemaje hapo dada?
ये क्या लिखा है?
Ni kitu gani ulichokiandika hicho wewe?
के लिए तो मुझे दूसरा कार्ड भिजवाना पड़ेगा।
Hebu nitafutie kadi nyingine ya pili bwana, imeandikwa maneno gani? Hebu acha utaira wako wewe.
तुमने तो
Mimi sitaki hiyo kadi yako mimi imeandikwa maneno kama hayo.
लेती।
Sawa?
रोज
Tafuta kadi nyingine. Unashindwa kuniletea hata uniambie unipe ushauri nitafute maua na kadi nzuri nimpelekee mume wangu. Unaniletea maneno gani kama hayo? Sipendi hiyo tabia, umesikia? Tafuta kadi nyingine iliyoandikwa maneno mazuri.
यहाँ करने के लिए
Sasa nitafute kadi gani nyingine tena dada? Yale maneno binti aliyaandika mwenyewe, anamwambia dada yake, haya ndo maneno mazuri atakayeweza kumwendeleza mume wake, kumweleza mume wake, lakini dada akamwambia hapana.
जाओ।
वाला
Ambao unaona sasa unamchagulia maneno mazuri alafu mtu anayakataa. Mimi sipendagi yani. Sasa huku upande wa pili yuko binti moja anaonekana anakata mitaa kweli. Sasa alielekezwa kufika hapa Mishra Main Market. Akapiga piga simu hapa dukani. Simu inaita tu. Sasa anashangaa, mbona hapokee simu huyu?
नहीं।
Wewe mbona unapokea upokee simu unapokea? Se. Dada akaanza kupiga simu mtaa mbali sana lakini hapokelee simu yake. Vipi? Mbona upokee simu?
रस्सी मिलेगी?
Nataka kamba, nitapata?
Sorry, वो Anniversary.
Samahani. Nilikuwa naandaa kadi ya dada maadhimisho ya ndoa yake.
हाँ।
Ndio, ulikuwa unataka nini umesema? Du.
ये ना आपको कैसी रस्सी चाहिए?
Sasa unataka kamba ya aina gani? Niambie.
अच्छे क्वालिटी की।
Wewe nitafutie kamba ambayo ni nzuri. Sawa? Urefu gani? Kama inchi 15 hivi.
60?
Umesema?
55?
Ya kitoto, ya watoto, yani ya kuanikia nguo za watoto, za watu wazima au ya aina gani? Sasa binti kati uko pale kapigiwa simu na mama yake, akakata. Ikapigwa simu mara pili, mama anapiga. Binti akakata tena. Hataki kupokea simu ya mama yake. Sasa mtu aliyeambiwa mpe kamba anashangaa amedua.
रस्सी।
Kamba.
हाँ।
Ha, ndio. Haya.
रस्सी चाहिए?
Unataka rangi aina gani?
कितनी लगेगी?
Wewe binti wa aina gani? Nipatie kamba. Binti akawaza kamba.
वो
Kwani anataka kamba huyu?
लटकना है।
Akaambia samahani, unataka kamba ya urefu gani? Mbona hata uniambii? Mita ngapi unataka? Binti akawaza mita ngapi, akaangalia juu kwenye feni pale, akapiga mahesabu kutoka kwenye feni kushuka mpaka chini kwenye hichi kiti kutoka kuna urefu gani. Binti akawaza makadirio haya, huyu aendi kujinyonga kweli huyu?
15 metre.
Akaba kama mita 15 hivi. Binti akawaza kwenye kiti na kwenye feni, mbona kama anakwenda kutundika kitanzi?
15 metre.
Mita 15. Mita 15?
मोटी सी रस्सी रखी है।
Akaambia wewe inaonekana kwamba unataka kamba nene.
मौका ही नहीं देगी।
Sasa mimi kamba nene kukupatia wewe? Wewe, samani.
यूं गई?
Subiri nakuletea kamba. Subiri hapo nakuletea kamba. Haya.
तुम एक्ट्रेस को चेयर पे खड़ा करवा।
Sasa binti anaambiwa subiri hapa aletoe kamba, binti akaingia ndani.
लटका देना।
Saral.
We Saral.
जल्दी आओ।
Fanya haraka njoo dukani.
ये सुसाइड करने।
Kuna mtoto wa kike amekuja hapa anataka kama anataka kwenda kujinyonga.
फटाफट आ जाओ।
Fanya haraka njoo. Nini?
हम अभी आते हैं।
Tunakuja hapo sasa hivi. Wewe, napata kamba usipati?
आने गई हूँ।
Nachelewa mimi bana.
शहर में टैंक का कोई
Hata kunipotezea muda, nimekwambia leta kamba. Hasi naleta.
लेकिन वक्त को समझता कौन है?
Lakini mbona mimi nashindwa kukuelewa? Hivi kitu gani kimekushinda katika maisha yako mpaka unafikia hatua kuchukua maamuzi magumu kama hayo, lakini eti wewe dada?
वक्त यूं निकल
Unajua katika maisha kuna vitu vingi vya kufanya.
पड़ता है।
Ukiona kuna kimoja kimoja kimekushinda, basi buni kitu cha pili.
उनका चाचा देखिए।
Mimi nashindwa kukuelewa. Unajua mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Maisha sasa hivi yameshakuwa yako tofauti sana. Mtu ukiona maisha yanakupeleka tofauti, basi unatarajia kwenda kujinyonga.
का दे दिया।
Samahani, mimi siwezi kukupa kamba bana.
बचपन गया।
Unajua mimi nakumbuka toka nilipokuwa mdogo nilikuwa nikishoroa kufanya vitu vingi. Sasa binti anashindwa kumuelewa. Mimi nataka kamba, unaniletea maelezo ya kujinyonga, sijui utoto kitu gani. We vipi? Sakawaza. Naomba kamba.
एक बहुत अच्छा डॉक्टर है।
Anaambia inaonekana ni dokta mmoja mzuri sana. Tena unauza kamba na ushauri mzuri. Kabe.
भगवान के बाद एक
Mwenyezi Mungu alipotuumba ametuleta hapa duniani, hakutuumba sisi kuja kujiua, wala Mwenyezi Mungu hakutupa nafasi ya kuja kulazimisha sisi kufa kabla ya wakati.
का कोई मुद्दा हो और वही सुलझाता भी।
Hebu jaribu kufikiria kwa haraka haraka, Mungu amekuleta duniani kuja kufanya kitu gani?
सब तुमने कहाँ से सीखा?
Akaambia hivi, unataka nikuambie lugha gani ili uweze kunielewa mtoto wa kike?
Deep बात
Mimi nimekuambia nataka kamba na shida na kamba.
तुम्हारे
Sasa unaponiuzia kamba alafu kwa maelezo mengi na ushauri wa kutosha, mimi nifanye nini?
Know what?
Unajua nini?
सी कहीं और से।
Sio kila mtu anayekuja kununua kamba anafanya upumbavu kama unayofikiria. Wewe! Hem, subiri kwanza.
मतलब कहीं और से
Una maana kwamba hii kamba unapeleka wapi? Eh?
Union बाजी है।
Wewe vipi wewe? Wewe umetoka balozi gani wewe? Sio balozi gani bwana, nakuuliza subiri kwanza, kamba unapeleka wapi?
Trust me, अगर
Hivi una shida gani tu wewe? Wewe si muuza duka wewe? Mimi nataka kamba. Nimeelekezwa kuja hapa. Wewe dada samani.
तुम नहीं जा सकती।
Hamna mahali utakapoenda. Wewe kichani ni wewe. Eh, wewe subiri kwanza. He? Binti anataka kusepa anazuiliwa. Kipo?
क्या हुआ, हम आ गए।
Wewe kuna shida gani? Tumeshafika hapa. Ghafla binti akafika. Jamani mzuieni tu. Huyu chichizi huyu.
Excuse me,
Samani?
मैं पागल हूँ?
Mimi kichaa.
तुम पागल नहीं वाली हरकत करने जा रही।
Eh, wewe ni kichaa ndio. Unaona sasa ananunua kamba tena kwenda kujinyonga.
मैं पागल Suicide करने
Mimi ni kichaa. Nachukua kamba na kwenda kujinyonga.
रस्सी।
Kamba.
देखा Saral,
Sarali unaona?
God, you're amazing.
Mungu. Hii ni ajabu.
पूरे ऋषिकेश में मुझे ये
Yaani muda wote kumbe nazungushwa hapa namna kuweza kupatiwa kamba. Kumbe ndo mawazo yako hayo. Se. Binti aina gani wewe?
मैं ये रस्सी shoot के लिए,
Hii kamba naenda kushutia.
Suicide के लिए नहीं,
Mimi siendi kujinyonga, naenda kushutia filamu.
Shoot के लिए Shoot है चाहिए के लिए नहीं।
Naenda kushuti mimi. Mimi ni director, creator, director. Mbona unielewi? Samani.
Myself Saral
Jina langu naitwa Saral na hii ni kadi yangu.
Drafting की जरूरत।
Business card yangu hii. Kama utanihitaji muda wote unaweza ukanipigia.
अभी तक तो sir
Anaambia kwa sasa hivi lakini nitakupigia nikiwa na shida, ila acha nibaki nayo.
फिर
Wewe binti wa moto wa moto eh?
ये हमारी friend
Anaambia ni rafiki yangu anaitwa Radhika.
And मैं राधु का भाई।
Eh, ndio. Na mimi ni kakake na Radu?
हाँ, Radhika का भाई अंकुश है।
Eh. Anaambia ni kakake na Radhika anaitwa Ankush. Oh.
साली।
Haya.
बेचारे भैया।
Masikini ya Mungu binti wa watu.
Anyway, तो
Haya jamani tuachane nayo. Haya, naomba kamba yangu.
रस्सी दे दो,
Kamba nipe.
वरना सुसाइड के लिए कोई
Siendi kujinyonga bana. Hiyo kamba mimi nakwenda kushutia.
Thank you.
Asante. Binti anasepa.
लोगों के लिए ना परफेक्ट जगह होती है।
Anasema inaonekana kwamba nyie ni watu wazuri na mmekuja sehemu salama. Ila huyo binti mshaurini. Haya. Wameitwa hapa ya kwamba mtu amenunua kamba anakwenda kujinyonga, kumbe binti anakwenda kushuti. Se.
वो तुमसे चाकू मांग।
Akama muda mwingine wewe, hasa mtu angekuja kununua kisu hapa ndio usingemuuzia kabisa. Kama kamba tu unatuita.
वो लड़की मुझे कुछ अजीब सी।
Anasema huyu binti amekuja kwa mambo ya ajabu ajabu tu, mimi sijamuelewa.
हाय पा।
Haya, mara ghafla tunarudi huko upande wa pili. Binti uko zake barabarani anawasiliana. Anambia nimeshapata kamba tayari baba.
I mean suicide.
Na maana maanisha kwamba nimekwenda kununua kamba, mwisho wa siku naambiwa tena kwenda kujinyonga. Akaambiwa nani huyo?
और बात है कि तुम शायद किसी को मजबूर कर लो।
Haya, basi mwanangu, mimi nikutakia kila la heri kwa shughuli yako nakwenda kuifanya.
क्या हुआ?
Vipi, kuna shida?
कुछ नहीं।
Hakuna.
कोई प्लान तो नहीं बना रहे
Vipi plani yako inasemaje?
Suicide वाला?
Vipi?
नहीं पापा, बीवी ने वो stress
Akaambia hapana baba. Yaani wewe unataka kuniletea mawazo kama yule muuza duka ambaye nimemkuta kule. Basi mwanangu, mimi nikutakia kila la heri. Hakikisha unakamilisha tangazo lako na kisha unarudi.
Please की साइड मत लीजिए।
Baba tafadhali bana. Nimeshakwambia acha kuzungumza vitu kama hivyo, sawa?
मुझ में ही
Mimi ninakwenda kushuti, nikimaliza kushuti nitapanga safari ya kuja nyumbani. Acha kuniambia habari za kuja nyumbani, sio nifanye kitu gani? Mbona unielewi?
But not this time.
Mimi nashindwa kuelewa, sina muda wa kujaribu kuzungumza na mtu kama huyo baba. Amenipigia simu zaidi ya mara kadhaa lakini nimemkatia simu. Kwa nini ananipigia pigia simu saa zote?
मैं हूँ
Mimi ni mimi tu, ni mtoto wako na wewe ni baba yangu. Kwani mama nipigie simu? Anataka nini kwangu?
Believe me, Mom तुमसे
Niamini mwanangu. Niamini ya kwamba yule ni mama yako mzazi, afu anakupenda sana.
करती थी पापा।
Anaambia ananichukia sana baba. Mama ananichukia mno, sio kweli ananipenda.
Anyway,
Okay, tuachane kwanza nayo.
told you
Acha mimi nikafanye shughuli zangu, Mungu akipenda, nitakuja, tutakuja tutaonana.
I love you but
Nakupenda sana mwanangu. Haya.
Bwana, haka kapicha ni kapicha fulani katulivu sana. Kana bonge la ushauri mzee. Ukikatazama katakupa vitu vingi sana kwenye kichwa chako. Ndio maana mwana wa Singida amekuletea. Twende sambamba. Binti anawaza. Sasa tunaelekea moja kwa moja upande wa pili.
ताकते रह तुझको
Haya. Sasa Saral akamchukua Radhika moja kwa moja kwenye gari, safari ya kuelekea nyumbani.
में बसिया जैसे।
Huyu ni best yake wa kawaida, hawana mahusiano, hawana chochote.
अभी भी तुम उसी लड़की के बारे में सोच।
Sasa Saral anamwambia, mimi najua Radhika anamuwaza yule binti alionunua kamba.
मैं नहीं sir
Akamwambia, umejuaje Saral kama anamuwaza yeye?
बारे में सोच रही।
Anasema hamna, simuwazi yeye sana, isipokuwa kuna kitu ambacho ninachokiwaza.
Solo heroine movie
Akamwambia, unajua kuna mtu mmoja anaitwa Solo, kuna movie moja ya kizungu mtu anaitwa Solo. Kama ulimuona yule mtu alikuwa anatumia chaji anajichajisha mwenyewe. Akikuta tu anaangalia TV anachomoa anachajisha. Kaambia wewe, acha kuniletea habari za mamovie yaliyopita.
फिलहाल तो केवल अपने
Kuna kitu ambacho ninachokifikiria kwenye maisha yangu kwa sasa, sielewi.
मुझसे ये सब
Unajua mimi nimezaliwa katika ndoto nyingi sana, ninahitaji kutimiza ndoto zangu. Lakini nahisi hapa sehemu nilikozaliwa siwezi kutimiza ndoto zangu Saral.
थी था
Sasa sielewi hata nifanye kitu gani.
छूट पर निकल पड़ी।
Ah, basi tu.
पता है
Lakini imani ya kwamba siku moja mimi nitakuja kutimiza ndoto zangu Saral.
बता दो हमें भी है।
Akamwambia ndio maana mimi mwenyewe huwaga napenda kukaaga na wewe kwa sababu mara nyingi sana huwa unaniambia.
उसमें कौन सी राम कहानी सोच।
Akamwambia mniambie.
अपना family business संभालना है।
Lakini ghafla Saral kama unajua mimi nimezaliwa katika familia ya wafanyabiashara na wewe umezaliwa katika familia tofauti.
मुझे
Akamwambia lakini binti anasema lakini mimi nataka kutimiza ndoto zangu. Lakini nahisi hapa nilikozaliwa siwezi timiza ndoto.
बिल्कुल
Labda ningetoka sehemu niende kama sehemu kama Mumbai, huenda nikafanikiwa kutimiza ndoto.
कि तुम जब भी मुसीबत में
Mzee mzima anaambia kama unahitaji kuweza kwenda sehemu yoyote ukaiacha rafiki yako, utaniingiza kwenye matatizo. Akaambia usio na mashaka, wewe ni swaiba yangu na wala hamna kitakachoharibika. Basi mimi nikutakie kila la heri.
कहीं पर भी पहुंच।
Binti huyu alizaliwa akiwa na ndoto za kuja kuwa mtu maarufu na ni mtu na alikuwa ni mtu mwenye kipaji sana. Ni mtu mwenye kipaji sana.
आजकल मुझे नींद नहीं आती है।
Anaambia inaonekana leo una usingizi sana wewe.
हाँ, आएगी भी कैसे,
Haya, tayari tumeshawasili tayari.
दिमाग में घूमते रहे।
Unajua akili yangu sometimes kaambia wewe tushafika bwana, baadaye.
जानते हो ना मुझे ये सब
Tutaonana Mungu akipenda, sawa?
लाओ दो।
Nipatie.
जब हीरोइन ना बोले
Kubali ya kwamba wewe ni heroini. Kesho na kesho kutwa utakwenda kuwa maarufu. Naomba bana, he.
Bye.
Bye. Bye.
Radhika.
Naitwa Radhika, acha kuniita Radu, muone. Binti hapa ndiko anakoishi na hapa ndiko nyumbani kwao kwa wazazi wake hapa. Katoka zake kwenye biashara zake, basi amekuja nyumbani.
मैं खाऊंगी।
ठीक है। और ये घर के बने अचार का स्वाद ना अलग ही होता है।
Basi binti moja kwa moja alikuja huku mahali mama yake aliko.
मेरी नाम है मेरी हाँ है क्या?
Akamwambia mama, hivi maana ya jina langu ni nini?
का अचार बनाया बेटा?
Hebu shika hii mwanangu, angalia mimi nimepika. Mama,
बोलो ना।
niambie basi.
मेरी नाम है,
Jina langu maana yake ni nini?
वैसे तुम्हारी बातों में क्या है ये हम
Hasa wewe unaulizaje swali nini maana ya jina lako na maana gani?
जानती कि तुम क्या कह रहे हो।
Yaani wewe umeshindwa kukaa tujadili masuala ya dukani leo, biashara gani umefanya, unaambia habari ya jina lako.
मैं सरल के साथ आई हूँ।
Anasema Saral ndo kanileta hapa. Eh?
Taxi service तो बहुत अच्छी।
Kwa hiyo maana una Saral ameshakuwa ni taxi service eh?
माँ जल्दी से
Mama, nini? Mimi sina kuuliza tu, na maana Saral ameshakuwa taxi service.
एक नहीं
Basi bana unanichelewesha mimi he.
Life set हो जाएगी।
Haya bana. Sasa binti moja kwa moja ikabidi apande huko juu.
गर्दिश में जो आसमान का तारा हो, आवारा हूँ, आवारा हूँ।
दादाजी,
Babu,
आओ बेटे आओ।
karibu karibu mwanangu, karibu.
दादाजी बात बताइए, लड़कियां शादी के अलावा और कुछ नहीं कर सकती?
Babu, hem naomba uniambie kitu nini? Hebu naomba nikuulize swali. Hivi maana ya watu kuoana, yaani ndoa, maana yake ni nini hasa?
उनके ही रहना हो।
Unawezaje ukaolewa kama bado hujatimiza ndoto zako?
ये सब बनने में क्या कर
Kama kwanza umetoka wapi na hii mada siku ya leo?
दादी मेरी बीबी
Ndoa kabla ya mambo yote. Mimi kwanza wakati namuoa bibi yako kipindi hicho bana. Bibi yako kipindi hicho alikuwaga ni mrembo sio kipolepole. Sasa binti anageuka anaona babu yake ameficha kitu. Nini? Hii nini umeficha hapa? Nini?
खुद खुश रह गए।
Hamna kitu.
मैं ये नहीं कह रही कि कोई खराबी है दादाजी,
Ai, anaambia nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja babu.
किसी और की बीवी बनने से पहले
Nataka niulize swali moja la msingi alafu naomba unijibu. Wakati wewe unakwenda kumwandaa bibi yangu mimi kuja kuwa mke wako, ni kitu gani ambacho ulikuwa umepanga?
वो क्या कर सकती है?
Ulikuwa unawaza nini kwanza kuoa?
कर सकते हो बेटा,
Babu anasema kuna kitu kimoja mwanangu ambacho unatakiwa kifahamu.
इतने
Kwanza mimi nilikuwa nina ndoto nitimize malengo yangu kwanza.
देती
Nilipotimiza malengo yangu ndipo nikaoa.
कि ये तो मेरे बस की बात ही नहीं है।
Sasa binti anasema kwamba mimi kwa kweli nashindwa kuelewa kwa sababu leo wakati niko zangu dukani pale, wakati najisomea somea mambo yangu, kuna mambo yangu kibao yalinikuta.
मामले में तो
Wakati niko pale nasoma soma, ndoto yangu ikanijia ya kwamba nimekwenda kufanya kazi katika ofisi moja kubwa, lakini ile ndoto zikavunjika.
और
Ehe.
मैं टिक भी जाती parlour में।
Anasema ndoto za pili ni mtume ya kwamba nakwenda kufungua saluni moja kubwa sana kutengeneza nywele za yaani kutengeneza nywele safi kabisa bila shida, lakini kwa bahati mbaya ndoto zikaharibika baada ya kuunguza nywele za yule mwanamke na zikakatika. Ehe.
क्या मैं कभी कोई काम
Sasa mbona mimi nashindwa kuelewa? Ndoto yangu ya kwanza nimeota kwamba niko ofisini, ndoto ikaharibika. Ndoto ya pili nimeota na niko saluni natengeneza nywele, nikaunguza nywele za mwanamke, na maana ndoto zikaharibika.
खो दूंगी
Sasa nashindwa kujielewa, ndoto yangu mimi iko wapi?
कर रह जाऊंगी
Hebu niambie naelekea wapi?
और फिर रिश्ता मेरी पहचान बन।
Lakini babu, kitu ambacho mimi nakifikiria kwenye akili yangu kwa haraka haraka ni kwamba mimi siko tayari kuwa na mahusiano yoyote kabisa mpaka nitakapotimiza ndoto zangu.
कभी भी कुछ देर के लिए भी राधिका मिश्रा नहीं बन पाऊंगी।
Anasema kamwe siwezi kuwa Radhika Mishra kama nitakuwa sijatimiza ndoto ambazo zinanisumbua kwenye akili yangu.
कौन है?
Najiuliza maswali, ni nani atakayekuja kunishika mkono, anatoka wapi, atanipenda hatanipenda sijui.
बजाय खुद को ढूंढने की
Babu anamwambia kwamba mimi niko pamoja na wewe mjukuu wangu. Usikubali kukatishwa tamaa na mtu yoyote, timiza ndoto zako kwanza kabla ya yote.
कहना क्या चाहते?
Hebu niambie unataka nini kwani wewe?
उस दिन इन शब्दों को समझ लोगी, उस दिन मन में घंटी बज
Unajua kitu kinachokuchanganya kichwa kwa sasa, iko siku utakuja utaelewa maana yake ni nini.
आप खुल जाएगा।
Sawa? Sawa.
दादाजी,
Babu
छोटी की चाबी को दे देना और हिसाब कर लिया ना?
Choti. Haya, fungue hapa. Utampa baba. Vipi hesabu ya dukani leo umeuza nini?
सामान लेने।
Anasema dukani leo nimeuza, aya.
पैसे, पैसे दादाजी, पैसे
Nimeuza babu pesa.
से पैसे ले।
Akaambia kweli vile niliuza kamba alafu sijalipwa pesa. Dada kaka naomba nisindikize.
अरे प्लीज ले चलो ना।
Naomba unipeleke mara moja. Nikupeleke wapi?
अरे
Unaona sasa?
महंगा हो गया।
We mpeleke, nitatumia petroli nyingi. Twende bana.
घंटी की आवाज पे ध्यान रखना।
Fanya haraka bana, usije ukaja ukachelewa mwanangu, na kusubiri uje umalizie story eh. Haya. Wakati muda huo binti moja kwa moja alikuja ile sehemu. Binti alisema kwamba amenunua kamba anakuja kushuti. Binti alipofika pale akakuta watu wako bize kinyama, wanaandaa mambo yao, kamera wameziandaa kila kitu, watu wa makeup wako pale. Leo walikuwa wanashuti tangazo moja liko hapa. Aise. Watu hao wanashuti wanatumia blue screen. Naona?
तो कमाल है,
Naambia eh bwana.
वो देख पहाड़ बना रखा है।
Imetengenezwa kama vile mtu yuko sehemu kwenye milima alafu kuna baridi ya hatari sana. Kuna I say. Haya, binti kupeleka macho akaiona ile kamba ambayo aliiuza ile pale. Akaifuata ile kamba, akaifuata moja kwa moja, kakuta kweli binti anatengeneza kitanzi. Akamwona yule binti alomuuzia kamba. Binti anageuka anashangaa Radhika huyo hapo. Hai. Kashindwa kuelewa.
फिर से मेरे सुसाइड में
Ehe, umeamua kunifuata ukajua nimekuja kujinyonga? Ah ah.
नहीं वो
Hapana.
मैं रोकने थोड़ा,
Mimi sikuja kukuzuia kujinyonga, ila maana yangu ni kwamba ni
मेरा मतलब है वो पैसे,
pesa,
रस्सी 400
kamba, yani ile mita 15 pesa yake, yani pesa yake nilikupa lakini hukunipa pesa.
नहीं दिया है।
I am so sorry, really
Samahani sana. Kiukweli samahani.
here you go.
Haya, pokea hii.
Well done Sam, nice job.
Haya, Anaambia vizuri sana Sam, kazi nzuri.
Yeah, coming.
Haya, nakuja, nakuja, nakuja.
So sorry.
Okay, samahani.
चल रहा है।
Okay, sorry, niko na shuti tangazo, basi nakuja.
इस एक जिंदगी में
Tangazo hili la leo lilikuwa linashutiwa hapa ni tangazo ambalo lilikuwa linahusiana na maswala ya raba ambazo unaweza kukimbia nao sehemu ya barafu. Na huku kuna kinywaji ambacho unatakiwa ukitumia. Kinywaji hichi kinakupa joto hata kama ni kipindi cha baridi. Sasa wakati wanadada anatangaza ile tangazo, mwishoni akashindwa kutamka kauli moja.
Line है अभी मैंने
Akaambia sasa vipi? Mwishoni natakiwa nitamke nini maana sielewi hata hapo jue.
Check no.
Hebu angalia kwenye line basi mtandaoni kwamba natakiwa nisemeje. Okay, subiri. Wakabidi waingie mtandaoni fasta fasta kwenda kukagua kwamba nini kinachotakiwa kitamkwe pale. Wanaingia mtandaoni wanakutana na raba, sendo, wanakutana na sendo, malapa. Yes.
Rachita, Paramount चप्पल की
Yuta. Yaani hapa tulipo tunakutana na malapa malapa tu mtandaoni, lakini hakuna ambacho kinachoendelea. Hiyo raba hatujui tunatakiwa tuipe jina gani.
Change the line, वरना ad नहीं बन।
Badilisha basi laini fasta fasta, angalia raba nataka kuihitaji hiyo.
हमें कोई
Mimi hata nashindwa kuelewa, sielewi hata maana mtandaoni hakuna.
कोई नहीं line.
Jaribu sasa, tafuta kitu kipya. Binti akawaza kwa haraka, huyu binti ana kipaji. Sasa huyu mtu aliyeletwa kuja kufanya tangazo analipwa kwa muda. Sasa alikuwa anatakiwa afanye tangazo amalize pande zake ndege aondoke. Sasa anaambiwa subiri kidogo basi mtandao kikaa sawa tuangalie raba inaitwaje, afu baada ya hapo, yani raba tunaipa jina gani, afu baada ya hapo basi tangazo liendelee. Binti anasema sina muda, mimi nasepa. Mtu ameshalipwa tayari, muda ambao alikuwa anatakiwa alipo umeshaisha, anatakiwa kuondoka.
कोई जरूरत
Anaambiwa hapana, sio muhimu sana kuondoka. Anatakiwa tumbembeleze amalizie tangazo letu.
नहीं। 20 minutes.
Sasa angalia mtu anaondoka, dakika mbili tu atupatie mara moja, mtandao kikaa sawa atamalizia tangazo.
Okay, listen up guys.
Haya basi jamani, angalieni, muda umeshaisha kwa sasa, tusubirini kidogo. Acha tumbembeleze, kama atakubali endelee na tangazo, lakini kama hatakubali tutafanya kitu gani?
से बात करती हूँ, okay?
Jamani, mmenielewa eh? Akaambia na mashaka. Wanajaribu kuingia mtandaoni kusearch kila mahali, mzee wafatumie jina gani? Unajua kitu ambacho anachokifanya binti ni kwamba anatengeneza tangazo ambalo linahusiana na kampuni ya kwao. Sasa natakiwa amuulize mwenye kampuni, je, raba hii tunaipa jina gani ili biashara ikazalishwe kwenye kampuni yao. Sasa huko wanakoelekea kule katika simu wanakopiga mtandao kule hakuna, ina maana wanashindwa kupata mawasiliano upande wa pili. Watafanyaje sasa?
बहुत लॉस हो जाएगा।
Anaomba tumeshachelewa tayari, mtangazaji wa hilo tangazo ndivyo ameshasepa, uwezekano wa kumalizia tangazo hakuna tena. Tunafanyaje sasa na pesa mingi tumeshatumia kwa sasa? Aise, binti akajiongeza pale pale Radhika. Akaona acha atoe support.
इस एक जिंदगी में हर मंजिल पानी है,
Binti moyoni mwake akaanza kukumbuka ile sauti ile binti alichokuwa anakisema, ya kwamba katika maisha yangu nilikuwa nikisubiri kitu kizuri.
हार नहीं मानूंगी।
Binti akawaza kuna neno gani la kuongeza pale katika lile tangazo.
जब कोशिशों के पैर थक जाएंगे तब सपनों के पंख मंजिल तक पहुंचाएंगे।
Unaona eh? Binti alitamka kauli moja akasema kwamba kila ninapojaribu kuvaa viatu hivi na kila ninapokimbia katika mabarafu, basi na kinywaji ninachokunywa kinaendelea kunipa joto katika mwili wangu. Yale maneno yakawa sawa kabisa. Umeona? Sasa ile sauti ya binti inachukuliwa inakwenda kuvalishwa kwa huyu.
जब कोशिशों के पैर थक जाएंगे, सपनों के पंख मंजिल तक पहुंचाएंगे।
Umeona? Tangazo likaenda fresh kabisa. Akaboa safi sana sehemu. Yaani tangazo limekwenda fresh. Sauti ambayo imetumika pale ni ya binti ambayo anamuita Radhika. Lakini mdomo umechezeshwa yule binti alofanya tangazo. Kwa sababu yule ni mtu maarufu, lazima ichezeshwe sura yake kwa ajili ya tangazo kuweza kuuza. Binti anambia hata sijui ni kushukuru kiasi gani. Yaani I say.
का टैलेंट है तुम में, क्यों नहीं बनती?
Lakini mbona una kipaji? Sasa kwa nini unashindwa kutumia kipaji chako? Kitendo cha binti kuambiwa na kipaji anashindwa kutumia kipaji chake, akafunguka akili pale pale. Akapewa kadi.
भिजवा देने, okay?
Anaambiwa ni kadi yangu mimi. Siku yoyote ukihitaji kupata msaada kutoka kwangu nipigie simu, nitakupokea.
Thank you.
Asante. Hii ni kwa mara ya kwanza mtoto wa kike sasa anatumia kipaji chake na mwisho wa siku anapata nafasi ya kuweza kukubalika kwa rafiki yake. Wanakwambia siku zote kama umezaliwa na ndoto, usikubali kukatishwa ndoto zako na mtu yote.
ji.
Mtoto wa kike kwa mara ya kwanza anafanya kitu kizuri katika maisha. Ametoa sapoti na imekubalika na tangazo limefanyika. Lakini huwezi amini, sauti yake imetumika katika tangazo lakini analipwa mtu mwingine. Kumbuka na katika episode ya kwanza ya mashine safi kabisa na kwenda kwa jina la Dosti Marzi. Mitamboni yuko mfalme wa Bombe Tanzania, Msati mwana wa Singida.
Nini kitakachofuata katika episodi ya pili? Ni picha moja iliyotulia sana, alafu inakupa ladha moja matata sana. Twende katika episodi ya pili hii hapa. Asante.
क्या एक बार इस दुनिया को देखने की हिम्मत करनी चाहिए?
तभी इस लड़के।